Na maamuzi ya serikali juu ya ubainishaji na uendelezaji wa nyanda za malisho katika eneo la Mwisa tu katika wilaya za Muleba na Karagwe. Uendelezaji wa eneo la Mwisa tu kwa ajili ya ufugaji ni mpango ulioanza miaka ya nyuma na ulianza kwa mradi wa kuzuia ndorobo ulioendeshwa na Wizara yenye dhamana ya Mifugo kwa wakati huo kwa lengo la kufanya uwanda wa Mwisa tu kuwa na ufugaji wenye tija na endelevu. Eneo la Mwisa tu ni eneo linaloanzia katika mipaka ya ranchi ya Kagoma kupitia bonde la Ziwa Burigi hadi pori la akiba la Burigi. Lengo la uendelezaji wa eneo la Mwisa tu ni kuviendeleza vijiji vinavyogusa eneo la Mwisa tu na kuongeza kipato kwa kupunguza umaskini kwa wananchi katika ngazi za vijiji, halmashauri husika, mkoa na taifa kwa ujumla. Mpango huu ni fursa kwa mkoa wa Kagera kujikwamua kiuchumi na kutoa nafasi unaoshika kwa sasa ambayo ni ya tatu kutoka chini kwa kipato kitaifa. Mpango huu utaondoa ufugaji holela na ukataji wa miti ovyo na kuwezesha uzalishaji mifugo kisasa na kibiashara bila kuharibu mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Pia mpango huu unatarajiwa kuwezesha upatikanaji wa maeneo ya malisho kwa ajili ya wafugaji wa Kitanzania walioondolewa kwenye misitu ya hifadhi na mapori ya akiba, na hivyo kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mpango huu wa uendelezaji wa Mwisa tu ni utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya viongozi wakuu wa serikali, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais wakati wa ziara yake mkoani Kagera mwezi Julai 2017, ambaye alisisitiza hifadhi endelevu za misitu ya hifadhi ya mapori ya akiba na wananchi kupunguza mifugo yao na kufuga kisasa na kibiashara kufuatana na ardhi walionayo. Aidha, utekelezaji wa mpango huu unaenda sambamba na maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka 2016 kwa mikoa kutenga maeneo ya ufugaji pindi agizo litakapotolewa la kuondoa mifugo kutoka kwenye maeneo ya hifadhi, ambapo mkoa uliainisha eneo la Mwisa tu kuwa ni nyanda za malisho. Aidha, mwezi Juni 2017 Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na maafisa mifugo wa mikoa na halmashauri zote Tanzania mkoani Dodoma, aliagiza maeneo ya ufugaji yatengwe, yapimwe na yamilikishwe kwa wafugaji. Na ya mwisho itakuwa ni ushirikishwaji kuanzia ngazi ya vijiji, wilaya na mikoa, kwa kuwatambua wananchi watakaopendekezwa kumilikishwa vitalu. Aidha, kipaumbele kitakuwa kwa wanavijiji watakaojiunga katika ushirika wa wafugaji. Nitoe maagizo ili kufanikisha mpango huu ambao uko kwa ajili ya faida ya wananchi, vijiji husika, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Naagiza yafuatayo yatekelezwe. Agizo la kwanza, viongozi, watendaji na wataalamu wa ngazi zote washirikiane wakiwa na msimamo na dira moja. Agizo la pili, waheshimiwa mawaziri wa sekta zinazohusika, naomba watoe ushirikiano na uwezeshaji unaohitajika, ikiwepo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kagera na wawakilishi wengine wa wananchi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.